Fresh fresh kama kawa.
Kama kawaida, Njiwa kila tunapoenda tuko naye.
Kama kawa. Yeah, yes. Huyu hapa niko naye. Huyu ndo kila anapoenda popote nilipo yupo. Naam. Ndio.
Njiwa kwa ushindi wa leo anahusika vipi?
Ah, huyu njiwa bwana lazima anakuwa na athari siku zote huyu njiwa, yani kabla mambo yote. Mimi kuna mwanangu mmoja huyu anaitwa Ima Yanga kutoka Kigamboni, katoka huko kanipigia. Umeona? Rafiki yangu huyu nikamwambia baba alikuwa anataki kuja, nikamwambia njoo goli tatu zishaonekana. Nikamwambia twenzetu goli tatu zishaonekana, nikamwambia kama njoo sasa shamaliza. Unajua alikuwa ashatabiri toka mapema. Naam.
Kwa hiyo wananchi mnatumia kumbe zile njia nyingine nyingine hizo.
Ah, sio njia nyingine nyingine. Huu njiwa anapofika sehemu, mimi sijawahi kuendaga na njiwa sehemu yote, matokeo kama mabaya. Yaani unapomuona njiwa popote ujue tayari mtu kashaumia. Popote hata wa makoro wenyewe wanajua. Kwa hiyo wote akishaona njiwa anasema aha, pala hakuna. Mimi mpaka sasa hivi unaona mechi zao tusiwezi kuja, nikikanyaga tu mguu anasema tayari mtu mwenye kuifanya yake. Naam. Ndio.
Watu walikuwa wanamuona Aziz Ki hafungi, wakawa wanaanza kumsema sana.
Ndio.
Bwana mchezaji mkubwa kasajiliwa kwa hela ndefu yule pale, mpaka leo hana goli hata moja. Sasa leo kaweka ndugu yangu.
Ndio. Unajua kwa sababu kila kitu wanasemaje, Mwenyezi Mungu hawaishi wala Mwenyezi Mungu hacheleweshi. Ile inapofika katika wakati anakupa. Kwa hiyo ndio kitu kilichokuwepo. Kwa sababu uwezekano ukamwambia Mwenyezi Mungu kwamba hawaishe, kwamba haiwezekani kumpa magoli. Wasa umefika na ikafanya kitu ambacho alikuwa inahitajika kufanyika, basi kwa hiyo ni swala la muda tu. Naam.
Kaweka.
Kaweka. Sasa hapa ndo kafungua sasa. Umeona hapa kafungua, kesho kuna kutana na Wamasai au sio nani wale Wamasai wale tunaweka tena. Sio nani, yani yoyote sana ikuja mbele tunaua tu.
Watu walikuwa wanasema mzungu ni hatari kuliko Aziz Ki kwa sababu aliwahi kufunga.
Bana, huyu bana yule sio mzungu bana, yule mrangi bana. Yule mrangi katoka Kondoa bana. Mzungu anakuaga vile bana. Ah, na nyewe bwana mnachukua. Wewe mzungu na yule mrangi mshindo, mimi nawaambia ni vizuri makolo. Mbona unajua kutofautisha. Yule sio kwamba ni mzungu, yule ni nani? Ni mrangi katokea kule. Alafu kachanganya, alafu sasa anakupaza ndani hizo sasa. Kuja jiambia bwana yule mzungu bana ana saba hizi mbili. Nyaturu upande alafu upande mwingine mrangi ndio hivyo ndo nakupa hizo hifadhi hizo.
Acha masiara. Mzungu wa Simba.
Mzungu sio mzungu, mrangi bana, mrangi yule. Naam. Ndio nimemaliza yule mrangi bana.
Watu walikuwa wanasema yule ni forward mkali kuliko Aziz Ki.
Hakuna chochote. Wewe sikani ukamlinga sasa yule utamnali yule na Ipe, mimi nachukua Ipe. Kwa mfano kinali bana, Ipe na yule mimi nachukua Ipe.
Nasikia wana Msimbazi wanakuambia Aziz Ki kabahatisha.
Achana naye. Hawezi kubahatisha, kwanza arudi kwenye goli alilolifunga afu angalie vitu alivyofanya. Sio kama kapapuka tukafanya papa afu kaweka tu ngoma chini. Hilo huwezi ukafuata. Ukifuata mbavu zinachanika, mbavu changa.
Bwana Juma Shabani kapiga faulu moja matata imenyoka chuma ndani.
Hiyo ndio tofauti wa fullback, umeona? Sisi tushawaambia pale namba 2 ambayo ni bora sana ni Juma Shabani. Hebu nenda kwa Makolo pale kuna mchezaji gani ambaye anawezekana akapiga ile. Isipokuwa ndio hivyo labda wao amefunga ilizi ya kilo 3 inawezekana nao kajaribu kidogo. Umeona? Ndio hivyo, lakini la sivyo haiwezekani. Pale Makolo hawana mtu ambaye anawezekana akapiga vitu kama vile. Hiyo vitu unapatikana Yanga. Umeona? Mchezaji gari anapatikana Yanga. Umeona timu ghali pale, kila kitu chenye gharama inapatikana Yanga, sio kwa Makolo.
Bwana leo kulizuka taarifa kwamba kuna mchezaji mmoja kwenye klabu ya Yanga.
Ndio.
Huyo mchezaji ni Mzanzibar, analalamika bwana kwamba kazi anayoifanya uwanjani na mshahara anaolipwa ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Ndio. Una maana unajuaga kitu kila kitu unajua kila kitu hizo ni propaganda za watu, ni watu wa michongo kwa mitandaoni wanafanya, sio unanielewa vizuri.
Nadhani unamfahamu huyo mchezaji.
Kitu ambacho ukisikia kitu kinachotoa mkataba ina maana ni makubaliano. Sasa kama angekuwa hajakubali asingefanya kitu kama hicho. Kwa hivyo vitu tuzushe, ni achene mambo ya kuzusha zusha. Wale ni wa makolo tu wanaamua kukaa kikundi cha wauni kiamue kufanya mambo kama yale. Sio unanielewa vizuri. Lakini sisi kama Yanga, kila mchezaji yoyote unaojua anatamani kuja kuichezea Yanga. Kila mchezaji yoyote unamjua Tanzania hii anakuwa na ndoto za kuja kuichezea Yanga. Ndio. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho.
Lakini ukiangalia mwananchi kweli Faisal analipa milioni 8, Aziz Ki anakuja analipa milioni 22 kweli. Hebu angalia shughuli ndugu yangu.
Hayo ni makubaliano.
Ongea kwa
Hayo ni makubaliano yao, umeona? Kwani mchezaji inafika wakati
lakini ukiangalia mwenyewe, yani ukiangalia ile Mayele anachukua 21, Juma Shabani anachukua 23, alafu ndugu yetu analipa milioni 8.
Hilo bana, sikiliza, mimi hilo siwezi kuliingilia hata siku moja. Mtu yoyote unasikia hata Ulaya mtu anakuambia mimi niko radhi kuichezea timu bure kwa kuwa naipenda, au ni mapenzi ya mtu, umeona? Kwa kuliingilia swala kusema sio na nini, hamna, ni makubaliano. Asingekuwa amekubaliana nalo basi yeye asingecheza, lakini kwa kuwa amecheza basi kashakubaliana nalo. Haijalishi atakuwa analipwa kitu kiasi gani.
Kwa hiyo ongezewe.
Na inawezekana hicho kiasi ulichokitaja kikapanda, umeona, ikawa kibao kikashuka. Kwa hiyo ni makubaliano baina yao yeye na timu.
Kwa hiyo aongezewe au ishushwe?
Yeah. Siwezi kuliingilia, yeye atakavyoona, umeona, sio ni vizuri. Yeye atakavyoona, akiona aongezewe sawa, akiona ashushiwe kabisa sawa, akiona kucheza bure sawa, kwa sababu Yanga ni kubwa, mchezaji yoyote anakuwa anaitaka. Kwa hiyo mimi siamini kitu kama hicho. Hao ni watu wa michongo tu wanazusha zusha.
Mbona uko kileleni pale?
Ndio tumekaa na si hatushuki mpaka yaumal qiyama. Yaani nisikilize, narudia tena. Yaani hapa tulipokaa hivi mpaka ligi inaisha sha. Kolo, yani niliwaambiaga juzi bwana, pigeni picha kabisa pale, screenshot kabisa muhifadhi. Baada ya pale hamto kuja uipata, hamto kuja kukaa pale. Hapa sasa hivi sasa hapa penyewe, ngoja. Kuna kola kwa napiga, anaambia ai ndio umeshaka, nikamwambia ndo basi tena. Hiyo memaliza, kama hujapiga picha ndo kwisha habari yako. Yaani unapokanyaga hii hatutokuja kushuka mpaka tunamaliza ligi.
Mtani anakuambia kesho narudi kwenye nafasi yangu, nakaa mimi pale, anakutia prison nyingi.
Sasa kula atatoka wapi? Kula anaenda kukutana pia Gwaide, pia Makande. Alafu kule kuna mwanangu mmoja yeye asikile. Umeona? Mimi leo nimemsikiza mwanangu kasema bwana, nimempigia simu akamwambia baba mimi huku naua kabisa. Akamwambia asikile unasemaje? Akanambia mimi huku nishamaliza. Nikamwambia baba ua kabisa. Kwa hiyo kesho makolo mlipo na makolo mlimbwiji mtakachokutana nacho. Mimi bwana ikiwezekana mimi njoo namtuma. Mimi njoo sina mtuma popote naenda. Kwa hiyo njoo kesho mimi nitamtuma kwa makolo kule. Umeona? Hata kunifanyia kitu huko prison mimi nitawazima njiwa kwa muda. Kesho wanikanyagie makolo vizuri kabisa, wayakanyage makolo akirudi hapa ametulia. Naam.
Guardiola Mnene si yupo lakini
Hata kama yupo Guardiola mnene wapi bwana? Wale bwana yule mtu kila mtu bonge. Mimi na mwanangu mmoja anaitwa Mudianga Bigi, juzi amempigia simu. Anasema bwana yeye njoo bwana, unawezekana ukawa kocha wetu. Kila mtu mnene mwenye kitami wanamtafuta wao. Kila mtu yote mwenye kitami wanamtafuta. Mudianga mimi mpaka kama baba zima simu, wasiona kusumbua hawa. Wana kocha sasa hivi. Yule kocha. Mimi mwenyewe kesho nikiwa na kitami hapa nikinywa maji yangu ya kandolo, tumbo likaja hapa wananipigia simu pale. Msema njoo njoo. Hawana kocha pale.
kwa Coast.
Hakuna chochote bana yule si hakuna chochote pale. Ndio hivyo.
Unaonaje lakini Guardiola Mnene toka ingie Simba?
Pale sio ni chochote. Naona ni sawa sawa kutoa mlango ukaingiza pazia. Pale hakuna chochote. Kitu hakuna kitu alichokiweka, hakuna kitu alichokiweka pale. Yaani ni bora tena kabisa ndo amelikanyaga kabisa. Wewe
Anakuambia Coastal Union mwaka jana kwenye finali FA alimsumbua sana Yanga kwenye finali, wakaona wamchukue Guardiola.
sasa yule ataweza kutusumbua vipi? Haya sasa unajua unapo wanasemaje? Unajua sometimes unabidi ziwe kama mbinu za ziwe nini kama mbio za marathon. Unapoanza kukimbia sisi hatuangalii mwanzo, tunaangalia mwisho. Umeona? Huwa siku zote afu kuna na watu wengine kama Waarabu siku zote wanaambia hivi, mbona nyinyi Waarabu mnakuwaga mnapenda kumalizia neno? Yaani Mwarabu anawezekana mwanzoni neno asilisilete maana afu akaangalia mwisho limemaliza vipi ndo anatoaga huku mia neno anapomalizia. Ndivyo sisi ndivyo mambo ya mipira yalivyo. Unawezekana ukacheza mpira vizuri nini na nini, mwisho wa siku ukala kidude au ukapigwa mbili. Sasa sisi tunaangalia matokeo ya mwisho yanakuwa vipi. Haijalishi umeanza vipi, sio na nini, pote ambalo umecheza na bata, umecheza na vibwengo, wewe tu. Sisi tunaangalia matokeo ya mwisho yanakuja vipi.
Bwana, shukrani mwananchi.
Fresh fresh.